Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
"Ningeshafariki kama isingekuwa Miss Tanzania." Hii ni kauli ya mfanyabiashara maarufu na mmiliki wa makampuni ya IPP Reginald Mengi. Hatimaye ametaja jinsi alivyokutana na mshindi wa Miss Tanzania Jacqueline Ntuyabaliwe almaarufu kama K-Lynn kwa mara ya kwanza jijini London, Uingereza mwaka 2010. Akizungumza na kituo cha Citizen TV Kenya, Mengi, kinyume na watu wanavyofikiria, anakiri kuwa haikuwa rahisi kumpata mrembo huyo na huenda yeye ni miongoni mwa watu walionufaika na mashindano ya Miss Tanzania. Baada ya kufunga ndoa na kupata watoto mapacha, Dr. Mengi ambaye ana miaka 75 anasema kama asingekuwa na mrembo huyo labda angekuwa ameishafariki. Katika kitabu kinachoelezea maisha yake I Can, I Must, I Will, Mengi anamzungumzia mrembo huyo kama mtu aliyeleta mwangaza katika maisha yake. Tajiri huyo pia anazungumzia kwa nini anapenda kujihusisha na shughuli za kijamii pamoja na kujitolea kwa watu wasiojiweza.